Kwa sehemu kubwa Mungu anataka nizungumze kitu kikubwa sana leo.
To the large extent, God wants to talk about something so great.
Uko tayari Mungu akufundishe?
Are you ready God to teach you?
Kwanza lazima tujue kwa nini lazima tuwe na sauti katika ulimwengu wa roho.
First of all, we must understand why should we have the sound or voice in the spiritual realm.
Lazima tuwe na ufahamu kwa nini.
We must have that understanding. Why should we have that?
Kwa nini ni muhimu
Why is it important that people should have voice in the spirit?
watu wawe na sauti katika roho? Ni muhimu sana ujue.
It's very important for you to know.
Moja, roho zote upande wa Mungu
One, all spirits on the side of God
ama upande wa giza
or on the side of darkness
husikia sauti za rohoni.
hears spiritual voices.
Umenisikia ninachosema?
Do you hear this?
So kama huna sauti ya rohoni,
So if you don't have that spiritual voice,
you cannot communicate with the spirits.
huwezi ukawasiliana na roho.
Roho zote upande wa Mungu
All the spirits on the side of God
ama upande wa shetani
or on the side of Satan,
husikia sauti
all of them hear voice
za rohoni.
of spirit.
Kuna maandiko machache nataka tuyaangalie,
I want us to look at some few scriptures, and then we shall move on.
alafu kuna mahali tutaenda. Uko tayari tufanye survey?
Are we ready to do the biblical survey?
Zaburi ya 29. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 11. Tutafanya biblical survey hapa.
We shall do some biblical survey.
Zaburi ya 29 kuanzia mstari wa kwanza. Jitahidi sana kunisikiliza.
Psalm 29 from verse 1.
Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Endelea. Twende. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake. Aha. Sauti ya Bwana i juu ya maji. Mungu wa utukufu alipiga radi, Bwana yu juu ya maji mengi. Endelea. Sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana ina adhama. Endelea. Sauti ya Bwana yaivunja mierezi, naam Bwana aivunja vunja mierezi ya Lebanoni. Endelea. Airusharusha kama ndama wa ng'ombe Lebanoni na Sihori kama mwananyati. Endelea. Sauti ya Bwana yapasua miali ya moto. Endelea. Sauti ya Bwana itetemesha jangwa. Bwana itetemesha jangwa la Kadesh. Hii ni sauti ya Bwana. Endelea. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala na kuifichua misitu, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Endelea. Bwana aliketi juu ya gharika, na Bwana ameketi hali ya mfalme milele. Endelea. Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Nachotaka uone hapa ni emphasis ya kitu kinachoitwa sauti ya Bwana.
What I want you to see here, the emphasis on the voice of God.
Remember, when we read Bible, when we see any repetition, that means there is something to emphasize.
Kumbuka, kunapokuwa na marudio marudio, kuna jambo la kusisitiza.
Sijui kama uko pamoja na mimi.
Are we together?
Jitahidi sana kunielewa kwa sababu nataka nikufundishe kitu cha msingi. Kila unapoona kwenye Biblia kuna kurudiwa,
Every time we see repetitions in the Bible,
maana yake kuna kitu cha kusisitiza.
that means there is something that is being emphasized.
Kwenye maandiko haya tunaona kitu kinachoitwa sauti ya Bwana.
In this scripture, we see something which is called the voice of the Lord.
Lakini si tu hivyo, tunaona kujidhihirisha kwa sauti ya Bwana.
Not only that, we see also manifestation of the voice of God.
Sauti ya Bwana inajidhihirisha wapi
Where is this? The voice of God is manifesting.
na inajidhihirisha namna gani?
And how does it manifest itself?
Mmoja anasema sauti ya Bwana yaketi juu ya maji mengi.
One is says that the voice of the Lord sitteth upon much waters, is released upon the deep waters.
Imeachiwa juu ya maji mengi. It is very important for these people to understand about the sound in the spirit.
Ni muhimu sana watu hao kuelewa juu ya voice in the spirit.
Sauti katika roho.
The voice in the spirit.
Kwa sababu hii sauti ya Bwana usifikirie ndo atasema, that means it must come through you.
That means not this voice must come from you.
Umenisikia ninachosema?
You may expect him to talk, but
Unaweza ukategemea yeye Mungu aongee sauti hiyo,
you are the one responsible
lakini wewe muhusika ili uweze kuipitisha kutoa sauti hiyo,
to release that voice. Specifically at this end time,
hasa hasa katika nyakati hizi za mwisho.
we are icons of spirits.
Sisi ni alama za roho.
Sisi tulipookoka, anasema tuliozaliwa si kwa mwili
When we were born again, he said those who are not born by the flesh,
bali kwa roho.
but of the Spirit.
So katika hizi nyakati za mwisho unayekutana naye ameokoka si tu mwanadamu.
So in these last days, whoever you meet is born again, not just a man.
Katika ulimwengu wa roho ni alama ya kiroho.
In the spiritual realm, that is a spiritual mark.
Now kuna maeneo machache hapa hizi roho, hii sauti ya Mungu inajidhihirisha na kwa namna tofauti.
So there are different areas here in which this voice of God is manifested in different ways.
Kitu cha interesting sana cha kukiona hapa ni juu ya sauti ya Bwana
The most interesting thing to see here is about the voice of God
na namna sauti ya Bwana inajidhihirisha.
and the way the voice of God is manifesting itself.
Kwanza anasema juu ya maji mengi.
First, it says, upon the deep waters.
Watu wengi hawajajua maji mengi kiroho
Many people have not known are deep waters in the spirit.
ni tafsiri ya nini.
What does it mean?
Wengine wanaota wako wanapita kwenye maji mengi,
Some people dream they are passing through the much waters.
hawaelewi maana yake ni nini.
They don't know what the meaning.
Wanasahau Daudi anasema nijapopita katika maji mengi haya nigarikisha.
They forget David said, as they pass through the floods, they never flood me.
Wengine wanaota mafuriko, wengine wanaota sijui wako kwenye bahari, kwenye maziwa, hawaelewi maana yake ni nini.
Some people dream about the floods. Some dream about they are in the body waters. They don't know what the meaning of that.
Biblia inaposema sauti ya Bwana ipo juu ya maji mengi, eneo la kwanza ni kujipambanua kimamlaka,
When the Bible says the voice of God is upon the waters, the first area is to define itself in terms of authority.
namna ambavyo sauti ya Mungu haiwezi kuzuilika na spirit ziketizwa kwenye maji.
In the way that the voice of God cannot be stopped over the spirits which sits upon the waters.
And we call it a marine spirit.
Na tunaita hizo ni roho za bahari.
Kwa mfano, Mungu akikuita kufungua kanisa Dar es Salaam, Mungu akikuita kufungua kanisa Dar es Salaam,
For instance, if God calls you to open the church in Dar es Salaam,
you must know how to conquer what we call marine spirit.
lazima ufahamu namna ya kuweza kushinda roho hizi za baharini.
Kwa sababu moja kati ya roho iliyotawala Dar es Salaam hapa
One of the spirits that is reigning in Dar es Salaam is the spirit called the spirit of Jezebel.
ni roho inayoitwa roho ya Jezebel, ama roho iliyotandwa kwenye maji mengi.
Or the spirit that is laying upon the great deep waters.
Na hiyo ni hatari sana, kwa sababu Biblia inasema yule kahaba aketie juu ya nini?
And this danger because that harlot that sits upon the waters,
Alafu mbaya zaidi anasema amelewa kwa damu za watakatifu.
and he said that that is drunk by the blood of the saints.
So huwezi kutoboa kwenye anga la Dar es Salaam ni mpaka unaelewa namna ya kushughulika na marine spirit.
So you cannot have a breakthrough in this heaven unless you know how to deal with the marine spirits.
La sivyo utakuwa na kanisa ambalo ni stagnant, ni dominant, yani ni kanisa ambalo halina picha yoyote.
Otherwise, you'll have a church which is stagnant and without any kind of form.
So tunaona uwezo wa kwanza wa sauti ya Mungu ni kujifunua juu ya maji mengi.
So we see the first ability of the voice of God is to reveal itself among deep waters.
Yaani ukiwa na sauti ya Mungu una effect, una athari hata kwenye roho zijipambanuazo kwenye vina vya bahari.
So if you have the voice of God, una athari, even against the spirit that defines themselves the deep of waters.
Nafikiri unajua pia ya kwamba bahari ni moja kati ya kitu ambacho kimebeba thamani nyingi.
I think also you know that sea is among the things with a lot of things.
Kuna watu wako na mimi, mnanisikia au hampo?
Are we there? Do you hear me?
Hapo baharini hapo kuna siri kubwa ambayo huijui wewe.
At the sea, there is a great mystery that you don't know.
Ndio maana unasikia wengine wanasema wanaishi baharini.
That's why some people are saying they are living in the ocean.
Kuna makazi ya watu humo,
There are dwelling places under the sea.
kuna baraka za watu huko, kuna malango ya watu huko,
There are blessings of people under the sea. There are doors of people in the sea.
humo chini ya bahari.
They are under the ocean.
Lakini siri ya sauti ya Mungu inaketi juu ya maji.
But the secret of the voice of God is sitting upon the waters.
So it has power even beyond those marine spirits.
Hivyo hii sauti ya Mungu ina nguvu zaidi ya mapepo.
Inajidhihirisha juu ya maji mengi.
It manifests itself in much waters.
Namba mbili inasema inajidhihirisha kwa nguvu.
And second, it says, the voice of God,
Anasema ina nguvu na ina adhama.
is powerful and its majesty.
Yaani ukiwa na sauti ya Mungu automatically una nguvu.
When you have the voice of God, you have mighty.
Kama unajua kupambanua sauti katika roho na ukafundishwa namna ya kutoa sauti, shetani huwa haogopi fire.
If you know how to design voice in spirit, and you know how to give out that voice, Satan is not afraid of a mortal.
Kuna watu wanasema fire na hamna pepo anayelipuka.
You can say fire, but nothing is happening.
Lakini kuna watu wanasema in the name of Jesus,
But you can say, in the name of Jesus, the demon manifests.
pepo linalipuka. Kwa nini?
Why?
Sound of the Spirit.
The voice of Holy Spirit.
Anasema sauti ya Mungu ina nguvu,
The voice of God is mighty.
ina adhama.
It is majesty.
Namba 3, anaonyesha, anasema hii sauti ya Mungu pia
3. It's showing us saying, this voice of God also
ina nguvu ya kuvunja. Anasema huvunja hata mierezi ya mambo.
has got the power to break the cedars of Lebanon.
Hey.
Hey,
Kuna mahali ukikutana na mtu anayejua ku-echo sound ya spirit katika ulimwengu wa roho.
there is a place, if you find the person who can replicate the voice of the Spirit in the spiritual realm.
Biblia inaposema kwa hiyo utavunja vunja mataifa, utaponda ponda.
When he said, with you, you shall break the nations.
Do you think that you use your own hands? No, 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 no.
Unafikiri inabidi utumie mkono wako.
Ni nguvu ulionayo ya sauti katika ulimwengu wa roho ambao unaweza ukasimama ukavunja.
Is the power you have the voice. Is the power you have.
Unaposema navunja, neno unalolitamka, sauti unaoiachia inakuwa na athari ile kwenye ulimwengu wa roho.
When you say you break,
Yaani kwa tafsiri nyingine nimekuja kufikisha mahali ambapo ukiongea kitu lazima kitokee.
I've come to a point to teach you, when you say something, it must come to pass.
Amen.
Amen.
Hivi kuna watu wananielewa kitu nasema?
Are we there?
Anasema hii sauti ya Mungu inavunja hata mierezi ya Mamre.
It says, this voice of God can break even cedars of Lebanon.
So tukijifunza vizuri kwa habari ya sauti katika roho,
If you learn good about this voice of the Spirit,
tutaiambia hata mifupa iliyovunjika vunjika, nyooka.
we can even command the broken bones to be straight.
Nimekuambia hakuna kitu kwenye ulimwengu wa roho upande wa Mungu
I'm telling you, nothing in the side of God in the spiritual realm, on the side of Satan,
ama upande wa shetani kisicho respond sound.
ambacho hakiitiki kwa mwito wa sauti.
Upepo unaoona unaitika sauti, lakini si kila sauti.
The wind that you see is responding to the voice. Not every voice.
Ni sauti zilizotengenezwa katika mfumo unaoweza kusikia.
These are the voices which are created in the system that can be heard.
Nitakuonyesha hapa.
I'll show you shortly.
Yesu aliwaambia upepo shwari kuwe.
Jesus told the wind, be calm.
Saa ile ile upepo ukaacha.
Immediately the storm calmed down.
Maana yake upepo ulisikia.
That means the wind heard.
Okay, wanataka wakatae. Kamuulize Nabii Ezekiel.
Ask the prophet Ezekiel.
Anaambia uambie upepo,
He's told, tell the wind.
njoo pulizia watu hawa.
Ask the wind to come and breathe on these people.
Na upepo unatii, unaenda unamuingia watu, alafu watu wanakuwa hai.
And the wind obey. Go and breathe in people, they become alive again.
Sounds in the spirit. Tunaweza tukaongea sana.
Sauti katika roho.
Watu wengi maombi yetu hayana matokeo kwa sababu hatujajifunza namna ya kuaddress, jinsi ya kuyatamka.
We can talk a lot. Our prayers have no impact because don't know how to speak out.
Kwa sababu shetani haogopi kushindwa kwa jina la Yesu.
Satan is not afraid of failing in the name of Jesus.
Haogopi hiyo.
He's not afraid of that.
Lakini kuna kitu nyuma ya shindwa katika jina la Yesu.
But something behind the shindwa in the name of Jesus.
Matamko hayo yana siri gani nyuma yake yatakayosababisha madhara kwenye ulimwengu wa roho?
What are the mysteries behind this pronouncement that will cause impact in the spiritual realm?
Oh my God. Nisikilize.
Listen.
Wana wa Skewa
The sons of Sceva, they found demons at some point.
walikuta mapepo mahali, wakasema tunakuamuru kwa jina la Yesu mutoke hawa.
They said, we command in the name of Jesus, go out.
Pepo likawaambia, angesema Paulo
The demon asked back. If Paul said, we could understand him.
tungemuelewa. Ndio tafsiri ya mapepo yale.
That's the meaning of what he said.
Angesema Yesu tungemuelewa.
If Jesus said these words, we would understand him.
Vinywa vinavyotamka hiki, hatuoni authority na mamlaka mlionayo kwenye vinywa.
The mouth that speaks this, we don't see the power and the authority in your mouth.
So angeongea Paulo tungemuelewa.
So if Paul spoke, we would understand.
Kuna hali umejaribu kuzibadilisha kwenye maisha yako, hazijabadilika.
There is a situation of trying to change in this life. I've not changed it.
Sio kwa sababu hauombi, ni kwa sababu haujafundishwa namna ya kuwa na sauti katika ulimwengu wa roho.
Not because don't pray. Because you are not taught how to have voice in the spiritual realm.
Oh my God.
Oh, Mungu wangu.
Ukijua namna hiyo, kuna vitu utavitamka wakati ukasema navitaka sasa na vitakuja sasa, because you know how.
If you know like this, there are things you'll mention that will come to happen. Kwa sababu unajua namna ya kutamka.
Just have a seat. Na wanasema hii ina nguvu.
And there's this one as mighty.
So usipojua kuhusu sauti ya Mungu utakuwa dhaifu.
So if you don't know the voice of God, you'll be a weak Christian.
Ukitumia voice of God watafikiri naongelea sauti ya Mungu.
Ukitumia sound,
Usipojua kwa habari ya sauti za kiroho
if you don't know about the sounds of the Spirit, you'll be weak.
utakuwa dhaifu. Kwa sababu kuna saa shetani naye ataongea utaelewa.
Because sometimes Satan will speak and you will not understand.
Alafu namba 4 anasema Hii sauti ya Bwana pia ina sifa ya kurusharusha.
The fourth, This sound has a property of shaking things around.
Kuna saa watu wakiale kata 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 kata, hata kama kuzimu kulikuwa kuko stable kunaanza kuyumba.
There are times when people get in thus, even if the house was stable, it starts to be shaken.
Maana anayetamka katika ulimwengu wa roho anatamka address ambazo zinasababisha madhara kwenye ulimwengu wa roho.
Because whoever speaks in the spiritual realm, he is speaking this to cause impact in the spiritual realm.
It is impossible unaomba kuanzia saa 9
Haiwezekani kwamba unaomba from saa 9
na maombi yanagonga, hayaendi popote.
and the prayers bounce back.
Do you know how it is designed?
Unajua namna gani imeundwa?
Unatakiwa ukitamka hapa, wanaologa Sumbawanga, they are aware that there is a voice that is coming out.
You are supposed when you speak out, those who bewitch in Sumbawanga wanatambua kuna sauti ambayo imetoka.
Oh. My God, nilikuwa namsikiliza mchawi mmoja.
I was listening to one wizard is saying
Anasema yeye alikuwa anakaa huko Kigoma huko.
he was staying in Kigoma.
Watu wa Kigoma Mungu awabariki sana.
People of Kigoma, God bless you.
Maana Kigoma kuna matukio.
Because in Kigoma there are issues.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema kuna mama mmoja alikuwa anakaa Manzese.
And he said there was one woman living in Manzese.
Huyo mama kile ikifika saa 7 usiku
Every 1 o'clock in the morning, she must wake up.
lazima amke. Akianza kuomba akiwa Manzese, ile sauti inatembea.
When she starts praying in Manzese, that voice travels.
Hiyo ndo nachokuonyesha mfumo juu ya sauti ya Mungu inayotoka ndani ya mwanadamu, inatembea kutoka Manzese inaenda mpaka kudistabu vikao Kigoma.
I want to show the system of the sound of God, which comes from the man. It moves all the way from Manzese, travels to destroy, to disturb meetings in Kigoma.
Wanaanza kutafuta kwenye rada, hii sauti inatokea wapi?
They start to search out where is this sound coming from.
Wanasoma, wanagundua inatoka Dar es Salaam, kwa sababu katika ulimwengu wa roho hakuna umbali.
They read and not come from Dar es Salaam. Because the spiritual realm, there is no distance.
Aliye Kigoma na aliye Marekani ni sawa na huyo jirani yako uliyekaa naye hapo.
Whoever in Kigoma and the one in the United States is like the one who's close to you there were sitting.
Yaani hamna umbali,
There is no distance.
hahitaji kunyanyua simu.
You don't have to lift up to get up a call.
Katika ulimwengu wa roho ulivyokaa na huyo ndugu hapo ni sawa na mtu aliyekaa. Ndio maana huwezi kukimbia uchawi Afrika ukaenda Marekani, utakufuata huko huko.
That's why you cannot run away from witchcraft in Africa and go to the United States. It will follow you there.
Mimi naona hapa Dar es Salaam wananiloga sana.
In Dar es Salaam, they bewitch me a lot.
Nahamisha watoto wangu wote na watoto tunahamia zetu Sweden.
I take my children abroad. We are going to Sweden.
Hey, nakwambia unahamishia mapepo Sweden, una habari.
I'm telling you. You are taking the demon to Sweden, not know.
Yatakusumbua huko huko ulipo.
They'll disturb you wherever you are.
Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hakuna distance.
Because the spiritual realm, there is no distance at all.
Yaani mtu anakushughulikia kutoka Sumbawanga akiwa huko huko na huko hapa Dar es Salaam.
Someone dealing with you from Sumbawanga in Dar es Salaam.
Na wanafunga ukurasa juu ya maisha yako.
And also they close the chapter about your life.
Sasa wale ndugu wakasema inabidi tuanze kumfuatilia huyu mama.
Those people said, we have to start now monitoring this lady.
Yaani haiwezekani kila maombi yake anapoomba inakuja kutuathiri.
It's impossible. All the time she prays, she affects us.
Wakaanza kufunga safari. Safari ya kwanza
They started now to travel to Dar es Salaam.
wanasema wakatumwa wanne.
The first trip, 4 were sent.
Kwanza wakaitafuta ile nyumba hawakuipata.
They searched the house, they could not find that house.
Maana tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Because we are protected by the power of God through faith.
Haya ya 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 ya. Hebu Mungu akufunike katika jina la Yesu aliye.
Amen.
Yaani kuna siku ukionyeshwa unavyologwa na wanashindwa, hutakaa uache maombi.
There are times when you are shown how they bewitch you and they fail, you won't stop praying.
Una sita sita kwa sababu hujajua vitu unavyovisababisha.
You hesitate because don't know the kind of things you cause.
Anasema action ya kwanza wakatafuta nyumba wakakosa.
The first action, they looked for the house, they could not find it.
Wakarudisha taarifa, tumetafuta tukakosa.
They reported back, we could not find the house.
Na kwa shetani hakuna excuse.
And to Satan, there is no excuse.
Hivi unajua kwa Mungu hakuna excuse na kwa shetani hakuna excuse.
To God, there is no excuse. And Satan also, there is no excuse.
Yaani kwa tafsiri nyingine, kwa Mungu hakuna kujitetea.
In other words, to God, there is no way to defend ourselves.
Na ndio maana we kama ni mtu wa kujitetea kwa Mungu utakwama sana.
That's why if for the person of excuses to God, to God there is no excuse.
Yaani kwa Mungu hakuna kujitetea na kwa shetani hakuna kujitetea.
To Satan, there is no excuse.
Yaani kote kote ni kazi.
In all areas, you have to work.
Wakarudisha taarifa, wakaongezewa jeshi.
So they brought the feedback and there was added the army.
Na mkuu wao naye wakaja.
And all their chief came.
Wakafanikiwa kupata
At least they succeeded finding.
cognates, kwa sababu wakikutafuta kibinadamu wakikosa wanatafuta mifumo ya kibinadamu. Hii mifumo wakitafuta kiroho wakikosa wanakuja kwenye mifumo ya kibinadamu kabisa. Ndio maana utashangaa unasikia kuna watu walikuwa wanakuulizia uwajui
So when they fail to locate you physically, they come to locate you and the spirit.
physically kabisa, wanakuja kama wageni wanatafuta, jamani samahani kwa mama fulani ni wapi?
They come like the visitors. They say, sorry guys, we're looking for Mama so-and-so.
Hapo wameshindwa rohoni, wanatafuta kwenye mwili. So wewe una habari, unasikia kuna watu walikuwa wanapita hapo wanatafuta ofisi yako, huna habari.
Know that you are not aware and you are told there are people looking for you here.
Wakaja wakatafuta kwenye mwili wa damu na nyama wakadiscern.
So they come down, they are physical.
So wakatengeneza radi waka.
So they created their system and prepared to come.
Wakajiandaa kuja. Wakaja usiku wa kwanza, wa pili sasa.
So they came the second night.
Wakakuta uzio wa moto.
They found the ring of fire.
Wakarudisha tena taarifa, mbona tunakuta moto?
They brought the feedback. We find the ring of fire.
Wakaambiwa mpite hivyo hivyo.
They were told just go through.
Hamna kazi inajihatarisha kama kazi za wachawi.
There is no dangerous job like the job of the wizards.
Wewe unafikiri umejihatarisha?
You think you have taken risk.
Oh my God. Hao majamaa wakaamua kujihatarisha.
This guy, they know how to take risk. They risked.
Wakapenya namna hiyo hiyo.
So they just penetrated in the ring of fire.
Wakapita.
So they got through.
Wakamkuta ule mama ndio anaamka
They found that woman now waking up through prayers.
kwa njia ya maombi. Moto ukizidi wanageuka kuwa wanyama.
When the fire becomes fires, they turn into animals.
Yule mama alipoanza kunena kwa lugha
When that woman started to speak in tongues,
wakajigeuza kuwa wanyama.
so they changed into animals.
Anasema mmoja wao alipigwa sijui kama na sijui ni radi au ni nini kwenye kiuno.
She said, one of them was a thunderbolt.
Wakawa wanasikia tu yule mama anaendelea kuomba, lakini kwenye dirisha anasikia mpaka analia.
That woman heard, a scream of the cat.
Kilio kigumu, analia.
The woman was screaming.
Yeye akafikiri ni paka, kumbe ni mtu ameshakamatwa hapo.
She thought that was a cat, but that is the man.
Ikabidi majeshi aje yamtoe, yamuondoe.
So the armies came for rescue.
Anasema ni kilema mpaka leo.
So that woman became lame to date.
Lakini kilichosababisha huyu mama atafutwe ni nini?
But what caused this woman to be located was ni sauti.
Ni sound aliyokuwa anaiachia kwenye ulimwengu wa roho.
The sound she released in the spiritual realm.
Issue sio kuimba.
The issue is not singing.
Do you have a spiritual sound?
Je, una sauti ya kiroho?
Issue sio kupiga kinanda.
The issue is not playing keyboard.
Do you have a spiritual sound?
Je, una sauti ya rohoni?
Issue sio kuhubiri. Do you have a spiritual sound?
The issue is not preaching. Je, una sauti ya kiroho?
Yaani kuna sauti shetani akisikia namna hii anajua hii ni original hii.
There is a sound when suddenly you know this one is OG.
Hii imetoka kwa Mungu na inaniathiri 100%.
You know this one comes from God and it affects me 100%.
Lakini kuna zingine akizisikia anasema
But other sounds when you hear, you say,
hii ni mchujo.
this voice is nothing.
Hii haina, aombe mpaka apauke.
This one is powerless. It's diluted. Let her pray to the...
Lakini haniathiri chochote.
But this one does not have any impact.
Nimekuja kukufikisha ndani ya wiki hii
I'll come to take you this week
katika kiwango ambacho ukisimama na kutamka,
to the level that when you stand and have the sound, when you stand and pronounce,
ukisimama na kusema, utatoa vitu ambavyo vitabadilisha si tu kuzimu, vitabadilisha na maisha yako binafsi.
you will give out things that will change not only the hell, but also change your personal life.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Anasema sauti inarusharusha.
Say the sound, this one takes
Ai, kuna wakati unaanza kuomba namna hii, kama kuna vikao wanaanza kuyumba.
sometimes as you begin to pray, if there are some meeting conspiracies, they start shaking and wobbling.
Yaani wanahakikisha unamaliza maombi ndio waendelee.
They make sure that you finish your prayer, they continue.
Na wewe umalizi mpaka asubuhi.
And you don't finish until morning.
Maana sauti unaoiachia ni miyumbo katika ulimwengu wa roho, inayumbisha.
Because the sound you release, that is causing shaking the spiritual realm.
Sifa ya hizi sauti inasema pia sauti hii inapasua miali ya moto,
The properties of this sound, it says also, this sound also opens the flames of fire.
inapita zaidi ya moto wote unaojua wewe.
It breaks any kind of flame of fire.
Ukijua juu ya sauti ya Mungu
If you know about the sound of God, you will be so dangerous.
utakuwa hatari. Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini pia inasema sauti ya Mungu
But also the sound of God
inatetemesha jangwa.
is also shaking the wilderness.
Ai. Unasema mchungaji, napita jangwani, hujajua huna sauti ya Mungu.
You say you are going through the, you don't have the sound of God.
When you have the power and that sound of God, you can shake
Unapokuwa na nguvu na sauti ya Mungu, unaweza ukatetemesha the ministry of wilderness, wilderness of wilderness, the wilderness of job,
jangwa la kihuduma. Oh my God. Jangwa la kazi, jangwa la kibiashara linatetemeshwa ikiwa kuna sauti ya Mungu.
the wilderness of business is shaken if there is a sound of God.
Nampenda sana Mungu wakati anafundisha Israeli, specifically alivyokuwa anamfundisha Musa.
I so love God when he's teaching the Israelites, hususan when he taught Moses.
Awamu ya kwanza anamwambia Musa, gonga mwamba.
The first phase he taught Moses, strike the rock.
Alipogonga mwamba maji yakatoka jangwani.
When he hit the rock, water came out.
Awamu ya pili anamwambia mwambie mwamba.
The second, he says, now speak to the rock.
Sijui kama na watu hapa. Anamwambia uambie huu mwamba,
Do I have people here? He says, speak to the rock. Hey.
twaa fimbo yako ukakusanye makutano, wewe na Haruni ndugu yako.
Take your stuff, gather all the multitude, you and your fellow.
He says, now strike that rock.
Anaambia ugonge huo mwamba. Lakini awamu ya pili anaambia now you must have sound.
But the second said, now, sasa lazima uwe na sauti.
Uwe na nguvu ya kuambia mwamba.
You must have the power to speak.
Ni mwamba usio na tumaini la maji, lakini nina sauti katika roho.
The rock without the hope of water. But there is a sound of the spirit.
Nina sauti katika roho.
And the sound of the spirit.
Ninaweza kukuamirisha toa maji
I can command you give out water.
na ukatoa.
And you give out water.
Ukijua hichi ninachokuambia ndio utajiri ulipo.
If you know what I'm talking about, that's where riches is.
Yaani kwa tafsiri nyingine ninachofundisha ndicho kilichoumba dunia.
In other words, what I teach is the what created the world.
Unaposikia Biblia inasema Mungu akasema,
When the Bible said God said, not speak on the words, even theologians remember.
alikuwa haongei maneno. Hata wanatheolojia wanakumbuka, wanakubali ya kwamba it is like an echo, ni kama mwangwi.
Even theologians agree, ilikuwa ni kama Mungu.
Yaani alichokisema mwanzo hadi leo anakisema vile vile.
What he spoke in the beginning, he keep on speaking today.
Sauti ya Mungu.
The sound of God, I must teach you these things.
Ndio maana lazima nikufundishe hivi vitu. Kwa sababu ukisimama ukaomba vizuri, ukasimama vizuri, yale maombi unayoyaomba hayakatiki unapoacha kuomba.
Because when you stand and pray very well, and you stand very well, your prayer points, they can't stop as you stop praying.
Yale maombi unayoyaomba yanaweza akatembea miaka 40 kama unajua maana ya sauti katika ulimwengu wa roho.
Your prayers, they can work with you 40 years if you know the meaning of the voice in the spiritual realm.
Sala zako zimefika
Your prayers have come and to become remembrance before God.
na kwa ukumbusho mbele za Mungu. Mwambie jirani yako hivi, ukimalizaga kuomba unafikiri maombi yameisha?
Tell your neighbor, ask your neighbor, do you think I'm going to stop praying at the end of the prayers?
Hapo si. Mwambie hiyo ni namna nyingine ambayo umepungukiwa na ufahamu.
That's another way in which you lack understanding.
Sisi tukimaliza kuomba tunajua maombi yanaendelea.
When we finish prayers, we know our prayers continue.
Yale maombi tuliposema amina haimaanishi ndio amina. Yale maombi ni kama echo, ni kama sauti inayoendelea kutamka.
When we said amen,
Kama ilitamka uzima inaendelea kudai uzima. Hivi kama kuna watu wananielewa kitu nasema.
that prayer continues. If you spoke life, it continues to speak life.
Kuna maombi mengine tunayaomba tunaamini yanatembea miaka 60 mbele.
Some other prayers we pray, we know they go 60 years.
Tutakuwa hatupo, lakini kwa sababu katika ulimwengu wa roho tumetamka kama viumbe vya rohoni.
We shall not be there, but the spiritual realm will speak as spiritual beings.
Jesus.
So,
Amefanya. Amen. The Lord disturbance.
Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi.
Oh, unatakiwa ujue maombi hayaishi pale unapoomba. Hiyo ndio moja ya sifa ya maombi. Maombi hayaishi unaposema amina. Maana yake Kornelio asingekumbukwa. Unapomaliza kuomba ndipo unapoanza kuomba. Because it reflect, ni kama unavyotoa sauti. Lakini inakuwa namna hiyo ikiwa unajua maana ya sauti katika ulimwengu wa roho.
it's only like that if you know the meaning of sound in the spiritual realm.
Sijui ni watu wangapi ambao nimewahi kuombea alafu niwaambia Mungu ananiambia yale maombi uliyoomba mwaka fulani. Wengine hata mko hapa nasema kuna maombi naona uliomba hivi na hivi na hivi.
I can't count the number of people.
Nakwambia hivyo kwani kwa sababu yale maombi bado ni it's like an echo in the spirit.
I can't count the number of people that I told that you prayed so and so and so.
Mwili wako unaweza ukafa ukaoza, lakini maombi uliyoomba hayaozi.
Why? Your body can die and decompose, but your prayers never go decay.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Angalia, anasema sauti ya Mungu
It says, the sound of God,
inatetemesha jangwa.
it shakes the wilderness.
Lakini zaidi yote anasema sauti ya Mungu inazalisha ayala.
But above all, it said, the Lord's voice.
Yaani kwa tafsiri nyingine, sauti ya Mungu ina nguvu ya kuzalisha.
In other words, the sound of God is power to give birth.
Ukijua sauti katika ulimwengu wa roho,
If you know the sound in the spiritual realm,
maana yake utakuwa na nguvu ya kuzalisha.
that means you have power to give birth.
Oh my God. Naposema kuzalisha namaanisha kuzalisha.
When I say to give birth, I mean to give birth.
Chochote utakachotaka kizaliwe kwenye maisha yako utakizaa.
Whatever you want to be born in your life, it will be born.
Okay, tuame hilo andiko, twende andiko jingine.
Let's take another scripture.
Mathayo sura ya 17:20.
Matthew chapter 17 and verse 20.
Twende haraka leo, kuna mahali tunatakiwa tufike na hawa watu lazima wafike pale Mungu anapotaka. Mathayo sura ya 17 mstari wa 20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani zenu,
Jesus said, because of your unbelief,
kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
for assuredly I say to you, if your faith is a mustard seed,
mtauambia mlima.
you will say to this mountain.
Nachotaka uone hapa ni hilo neno, mtauambia mlima huu.
What I want to see is, you will say to this mountain, you will say to this mountain.
Mtauambia. Lakini ili uambie kuna condition ametanguliza, anasema it is until you have faith.
For you to say, there is a condition. Lazima uwe na imani.
Nitakapokuwa nazungumza kwa habari ya kanuni za kuwa na sauti katika ulimwengu wa roho, mojawapo ya kanuni ni imani.
When I teach about the principles of having the spiritual sound, it's faith.
So kwa tafsiri ya andiko hili ni kwamba ikiwa mtu ana imani,
That means if someone has faith,
ana nguvu ya kutoa sauti katika ulimwengu wa roho.
as power to give a voice in the spiritual realm,
Tatizo lilokutesa linaweza likakuachia ukilisema likuachie.
the problem that tortured you can release you if you speak to it.
Ikiwa una imani, halitii kwa sababu umesema.
Only if you have faith, it won't obey because you said.
Kitakachosababisha hilo tatizo liondoke ndani yako ni imani ulionayo inayokupa nguvu ya kutamka unachotamka.
What will cause the problem to go out is your faith that gives you power to say what you say.
Ukisema mguu uwe mzima
If you say this leg to be healed, just because you want to be healed,
kwa sababu tu unataka uwe mzima, bado hautaona matokeo ya mguu kuwa mzima.
yet you won't feel the impact.
Lakini ukisema mguu uwe mzima kwa sababu una imani ya kwamba mguu uwe mzima, naamini lazima sasa hivi uwe mzima, mguu utarespond sound ya imani iliyo ndani yako.
But if you say my leg to be healed, because you have faith that this leg to be healed, and I believe now it must be healed. This leg will respond to the sound of faith that is inside of you.
Haujanisikia ninachosema?
You have not heard what I've said.
Just have a seat. Hello.
Hello?
Ukimwambia inuka uwe mzima tangu sasa,
If ask someone, arise and be healed from now.
apokee uponyaji kwa sababu umesema inuka uwe mzima.
Does not receive healing because you said arise.
Maneno unayoyasema kwenye ulimwengu wa roho yanasukumwa na kanuni gani?
The words you say in the spiritual realm, they are driven by what principle?
Hapa Yesu anasema ikiwa mtakuwa na imani kama at least chembe ya haradali, ndipo mtakapokuwa na uwezo wa kuuambia.
Here Jesus is saying, if you have faith, at least as a mustard seed, then you'll be able to tell the mountain.
So usinyanyue mdomo kuuambia
So don't lift your mouth to tell the mountain if you don't have faith.
kama una imani, kwa sababu utakuta kiko vile vile kilivyokuwepo.
Because you will see the thing the way they are.
Hivi kuna watu wananielewa? Hebu punga namna hii. Chochote unachokiamuru kiwe,
Whatever you command to be, what principle
ni kanuni gani ino empower yale matamko unayoyasema?
that is empowering your speech.
Si imani peke yake, nitakuonyesha Ijumaa.
It's not just faith alone. I'll show you on Friday.
Lakini nachotaka uone hapa, uwezo wa kuuambia mlima sio maamuzi binafsi, ni imani ulionayo.
But what I want to see here is the ability to say is not a personal decision. It is the faith you have.
Condition anasema mkiwa na imani mtauambia mlima huu.
And some of the condition is, if you have faith, you will speak this mountain.
So hivi vitu viwili vinafanya kazi pamoja.
So these two things work together.
Ni mpaka imani iwe ndani yako ndipo utakapopata sauti katika roho.
Unless the faith inside of you, then you can have the sound in the spirit.
Hebu punga namna hii.
Wave to me like this.
Sitaki nikuache.
I don't like to leave you behind.
Unanielewa vizuri? Vitu vingi ulivyoviamuru havijatokea ni kwa sababu ulikuwa unatumia maneno yako
A lot of things you commanded have not come to pass because you just use your own words.
na haujajua hayo maneno ni maneno tu ya kawaida. Shetani hayaogopi hayo maneno, lakini anaogopa maneno ambayo nyuma yake yanageuzwa na kuwa sauti katika ulimwengu wa roho.
And you don't know those words are ordinary words. Satan is afraid of them. Satan is afraid of words. Satan is afraid of words which behind are turned to become sound and spirit.
Oh my God. Na ndio maana kuna watu walikwambia utakufa, utakufa.
That's when people, when they tell you you won't die, you won't.
Utakufa, wakisema unakufa,
If they say you die, you will surely die.
unakufa. Kuna watu tumesoma historia zao
Some people have read their history in this very century.
kwenye karne hii tu. Oh my God.
Mmoja alikuwa anaitwa Benson Idahosa,
One of them was called Benson Idahosa, the man with the great power of God.
mtu mwenye nguvu za Mungu za ajabu. Wachawi wameungana wote, wanamtishia.
The wizards conspired against him.
Hashumu wachawi wamechukua televisheni ya taifa, wamekaa kikao, wanatangaza, wanasema sisi tumekuja tunatangaza kazi zetu, hakuna wa kutubishia. Na yeye ananunua kesho, anasema wachawi wote huo muda mtakuwa mmekufa wote.
The wizards conspired and announced on television that no one can stop us. And he took the time and he announced to them.
Wakati ametangaza hivyo, wachawi na wenyewe wakachukua tena vipindi wakatangaza, wakasema tuone huyu aliyesema tutakufa atakufa yeye kabla yetu.
When he did that, all the wizards now took the airtime and then announced that the one whoever said it's us is going to die himself.
Masaa mawili kabla watu wote wakaanguka wakafa.
2 hours before, all those guys fell down and died.
Kama utafikiri wana kipindupindu.
As they died just like chicken, like they have cholera.
Kwa nini huyu ndugu anasema vitu vinatokea?
Why this man spoke things and they came to pass?
Tutaona watu wengine wanasema Elia naye alikuwa mwanadamu kama,
Other people said Elijah was a man just like, but he said, there shall be no rain.
lakini alisema mvua isinyeshe na haikunyesha.
And no rain came down.
Kwa nini yeye aseme mvua isinyeshe na inatii?
Why should he say the rain should not come with your bed?
Ni nini alichokuwa nacho yeye kinachosababisha sound yake iwe na matokeo?
What is it that he had that causes sound to have results?
Nimesema sana mchungaji.
I've said a lot, evangelist.
Mchungaji, nimeomba sana sijajibiwa.
If I prayed a lot, no answers.
Sasa leo utajua kwa nini hujajibiwa.
Today you know why you were not answered.
Ulikuwa na maneno, maneno ambayo nyuma yake hayana nguvu,
You had words. The words behind which there was no power.
sio sauti za kiroho.
Not spiritual sound.
Ulikuwa na maneno yako binafsi.
You had your own words.
Ai mosika. Nataka nikwambie hata Mungu mwenyewe ana respond sauti katika roho,
See, I won't tell you, even God himself responds the sound in the spirit.
kama ambavyo mapepo nayo yana respond sauti.
And the demons also respond to sounds.
Na kusema sauti siongelei tu hii kelele unaoisikia hapa.
When I say sound, don't mean the voice, the noises you're making.
Ni nini kiko nyuma ya kile unachokisema?
Sound is behind, pushing that what you speak.
Hello?
Hello.
Anasema mtauambia mlima huu.
He says, you shall save this mountain.
Ili muwe na nguvu ya kuambia mlima huu, kuna condition nyuma.
For you to have the power to save this mountain, there is a condition behind it.
Anasema you must have faith.
Lazima uwe na imani.
Magonjwa yanatutesa sana.
Oh, sicknesses are disturbing us.
Kuna sound hauna, kuna sauti hauna.
You don't have a certain sound.
Oh, na ndio maana ukutana na watu wenye sauti wanasema tangu leo,
That's why when we meet people with the sound, they say, from today.
tangu leo,
From today.
tangu leo,
From today.
na saa hiyo hiyo ina respond.
And immediately inaitika.
Kwani it is a spiritual thing.
Kwa hiyo kwa sababu ni jambo la kiroho.
Kilichokutesa wewe kinatafuta magiant yanaweza kutamka,
What troubled you is looking for giants who can speak out.
na wakitamka mara moja
And when they pronounce once, it responds.
inaitika. Kwa nini? You must have sound in the spirit.
Why? Lazima uwe na sauti katika roho.
Ukisema wachawi wote wahame hichi kijiji, hakuna ambaye anatakiwa aanze kukuchallenge, wote wahame.
When you say all the wizards should go out, no one's supposed to challenge you. All of them must pack out.
Wewe unatangaza wahame alafu wanaanza kukuloga.
You announce them to go out, they start witch you.
Saa imefika katika jina la Yesu aliye hai.
The time is come in the name of Jesus.
Hatutasema wahame waanze kutuloga.
We want them to go out to wish us.
Tukisema hama, wanakusanya wanaondoka, maana wanajua aliyesema ana sauti gani.
Amen. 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 Amen.
Masuka yanda rimosikai.
Yes.
This is not the time to negotiate with Satan.
Sio wakati wa kuanza kubageni na shetani sasa.
If we have sound in the spirit,
Kama tuna sauti katika roho.
ukisema ondoka,
When you say get out, he has to wake up himself.
anaamka mwenyewe. Yani ukiwa na sauti kwenye ulimwengu wa roho, una nguvu ya kumuonea shetani
If you have the sound, the spiritual realm, with the power to oppress Satan the way you want it.
unavyotaka, na hawezi kukataa.
And he cannot refuse it.
Mwenyewe anageuka anasema, hili kanisa siliwezi, hawa watu siwawezi.
He himself turned round and said, this church, I cannot. I can't deal with these people.
Wakati umefika, hatutaomba kama dini tena.
The time has come. We want to pray like a dealer again.
Wakati umefika, hatutahubiri kama dini tena.
The time has come. We want to preach like what before.
Wakati umefika, hatutafanya biashara kama wafanyabiashara wa kawaida.
The time has come. We want to do business like other business people.
Tunaenda kufanya biashara kwa sauti ya Bwana yenye adhama, yenye nguvu, yenye mamlaka ipitayo kawaida.
We shall do business with the sound of God, which is glory as majesty. Yes.
Yaani ukimwambia mtu usicheze na mimi, anajua kabisa usicheze na mimi.
Or tell someone, don't joke with me, they know they not joke with you.
Maana ile sauti inavyoenda mpaka anasema kwani umeniambiaje, mbona nimejisikia kukosa nguvu?
Because
Unagundua imetoka na power, with authority.
you know that that sound came with majesty, with mighty.
Sound in the spirit.
Sauti katika roho.
Haya. Kwa sauti unaweza amuru biashara hii.
By the sound you can command business to come.
Nimesema vitu vyote vina respond kwa Mungu.
I say all things respond to God.
Uliona hapa nimesimama siku moja nikasema malaika gusa hao watu mabega.
I stood one day and say, angel, touch people on their shoulders.
Do you know why angels touch them?
Unajua kwa nini waliwagusa?
Sio kwa sababu Danieli anaomba sana.
Not because Daniel is praying a lot.
Ni kwa sababu ana sauti katika ulimwengu wa roho. When I say touch them, he can touch.
Because the sound to them. Naposema waguse, it can search.
Kwa nini? Wanaelewa sauti.
Because they understand the sound.
My God, unaweza kutuma moto physically.
Mungu wangu. You can send fire kabisa kimwili hivi.
Sasa hivi malango ya Masaya, moto uende ukawateketeze.
Now, the gates of this time, fire to go and consume them.
Haya.
Ay, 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 ay.
Na moto achana na mtu kama Elia amekaa juu ya mti, juu ya mlima, wanamtumia majeshi, anasema kama mimi ni mtu wa Mungu, moto ushuke.
And the mortal,
Ai, kama mimi ni mtu wa Mungu, moto ushuke.
just this man who said, if I'm a man of God, command the fire to come down. Let fire come down.
Alafu moto hujulikani ulipo, unashuka unawalamba majeshi.
And the fire from nowhere comes down and consume people.
Physically watu wanaona namna hii.
People wanaona kabisa.
Hizi ni nyakati za mwisho.
These are the last days.
Tutabatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
We shall be baptized by the Holy Spirit and the fire.
Tutatoa matamko yenye athari kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Huduma zetu zitakuwa salama, watoto wetu watakuwa salama, ndoa zetu zitakuwa salama.
Amen. Amen. Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. It says,
Anasema ikiwa mimi ni mtu wa Mungu,
if I am the man of God, let fire come down.
moto uje. Moto
And the fire who?
ukateketeza 50.
And it consumed it.
Biblia inasema na 50 wake.
It consumed the 50 and the 50s.
Mfalme akatuma jeshi lingine,
And the king sent another army, 7 troops.
majeshi 7. Yaani jamani, kama alikuwa anacheza tu.
This man was just like dancing.
Ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto ushuke.
If I'm the man of God, let fire come down.
Na wenyewe wakapigwa.
They were also consumed.
Wa mwisho akasema na mimi nikienda kipumbavu
The last one said, if I go stupidly, I'll be consumed like others.
nitalambwa kama wengine. Akaenda kwa Elia na magoti.
He went to Elijah on knees.
Sasa unajua we ni mtu wa Mungu, roho zetu na ziwe na thamani mbele ya macho yako.
I know you are the man of God. Please, let our soul receive favor before your sight.
Bwana akijalie kinywa chako sauti, ukaongea ofisini mambo yatokee, ukaongea kwenye huduma mambo yatokee, ukaongea kwenye kazi mambo yatokee.
Amen. Amen. Amen.
Bwana akupe mamlaka isiyo ya kawaida, akupe sauti isiyo ya kawaida.
Amen. Amen. Amen.
Sauti yako ikasumbue waganga, ikasumbue wachawi, ikasumbue wasoma nyota.
Amen. Amen. Amen.
Mashantererebo shatayabaka.
Amen. Thank you, Jesus.
Tukiongea Goba hapa dunia isikie.
When we say go by the word, let it say.
Tukiongea sehemu yote dunia isikie.
If we say anywhere the earth, hear it.
Tukifika kiwango hicho, manake sound
When you come that level, ndio kusema kwamba sauti katika roho.
in the spirit. Kataa maombi ambayo hayana matokeo.
Reject prayers without results.
Umeomba kazi au hujapata hadi leo,
You ask for job and today you are jobless.
hujajua sauti ni nini.
You don't know the meaning of sound in the spirit.
Sauti ni nini? Kwa sababu yamkini hata unaomba kazi wakati anayetakiwa kukupa kazi ndio yuko karibu yako.
You don't know. You ask for a job, what the one to give you a job is near you.
Hivi vitu vya kiroho ni vya ajabu sana.
The things of the spirit are so strange.
Wiki nilikuwa nimeshika dola kadhaa mkononi.
This week I had certain $7 in my hand.
Natembea nayo mkononi.
I was walking with the dollars.
Anayetaka dola na yeye niko naye mkononi.
And the one who wanted dollar is just next to me.
Alafu namwambia huyo anayetaka dola, hebu chukua hizi dola kanichenjie.
And I tell that person, take these dollars and go to change for me.
Akasema nikuchenjie wakati mimi ndo nazitaka.
He said, I change for you when I need these dollars.
Sasa ashumu kama ningekuwa sijamwambia yeye, mimi ndo nilitakiwa nimsaidie zile dola.
I think about even not tell him. I was supposed to give that dollars.
Lakini kwa sababu hakuna connection, niko naye karibu lakini sijawa msaada.
But because there is no connection, it's closed, but I'm not the helper.
Oh my God, Mungu akupe msaada katika jina la Yesu.
Amen.
Yeyote aliye karibu yako anayetakiwa kufanyika baraka asikusahau.
Amen.
Nilijifunza kitu cha ajabu sana.
I've learned something very strange.
Anasema wewe unaniambia ni change wakati alafu sio kwamba nilikuwa sijui, mimi nilikuwa najua kabisa na yeye anatakaga dola, lakini wakati huo tunatembea naye sikuwa najua kama na yeye anataka dola, kwa hiyo nikamwambia chukua ka change.
He says, you want me to change this one? No, not I did not know, but when we were walking, I don't know, so I say, take, go and change dollars.
Ndivyo ambavyo kuna watu utatembea nao ndio wamebeba ulichokibeba, unachokitafuta, yani hicho unachokitafuta ndo wanacho, lakini hakuna nguvu ya kuwasumbua na kuwaonyesha ya kwamba upo karibu na unakihitaji hicho.
In the same way we walk with the people, they carry what you need. That which you seek, they have. But there's no power to disturb them and show them you are nearby and you need.
Lakini ukiwa na sauti katika roho itawasumbua na italeta vitu hivyo.
But when the sound in the spirit, it disturb them and will bring those things to you.
Ikiwa mimi ni mtu wa Mungu,
If I am the man of God, let fire come down.
moto ushuke. Oh my God, moto unashuka unateketeza watu.
Fire came down and consumed the men.
Nisikie kanisa la nyakati za mwisho, this is a time.
Listen, the church of the last day. Wakati umefika.
Kama ambavyo wakisema watu wafe wanakufa wakati huo huo,
And they say people should die, they die immediately.
wakituma uharibifu unakuja wakati huo huo.
When they say destruction, it comes immediately.
Mungu akusaidie neno lolote hata likikuchomoka kwa bahati mbaya liwe na matokeo.
God help you. Whatever word you give out should have results.
Yaani hata likija kwa bahati mbaya, mpaka ufike mahali wewe mwenyewe na adabu na kinywa chako.
If it come accidentally, to come to a point, you develop discipline by your mouth.
Wewe binafsi unakuwa na adabu. Unasema, oh, kinywa changu sasa hivi Bwana anakitumia.
You say, oh, my mouth now, God is using it.
Kuna kiwango sisi tunafika, hatuwezi kuongea ovyo maana tunajua kinywa kinatumiwa.
There's a level. We don't speak yes like that. We know our mouth is used.
Bwana akupe hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
May you have sound in the spirit in the name of Jesus.
Amen.
Ikiwa mimi ni mtu wa Mungu,
If I am the man of God,
napenda sana Mungu akamchukua Ezekiel akampeleka kwenye bonde lililojaa mifupa, akamwambia mwanadamu, tabiri, sema juu ya mifupa hii.
I love so much. And God took Ezekiel. He took him down the valley, which was full of dry bones. And he said, man, son of man, prophesy. Speak about these bones.
Ni mifupa haiishi, lakini kwa mamlaka ulionayo kinywa chako kinaweza kuamuru mfupa usogelee mfupa mwingine.
These are dry bones. But what you have, your mouth can say the one bone to approach another.
Ezekiel, maandiko anasema akaanza kutabiri, akaambia mifupa njoo sawa sawa.
The Bible says Ezekiel started to prophesy. He said, bones come together.
Hajajua ni mechanism gani imetumika, ni sayansi gani imetokea.
Did not know what mechanism was used, what science was used.
Akashangaa ghafla mfupa unasogelea mfupa mwingine.
He was surprised suddenly. A bone came to another bone.
Wakati anashangaa namna hii, akaambia iambie mifupa ishike nyama.
He was surprised like this. He said, tell the bones to have the sinews, the flesh.
Nyama zinatoka wapi ya juu? Lakini ana sound kwenye ulimwengu wa roho.
But the sound is spiritual realm.
Akasema nyama jaa kwenye mifupa.
Flesh come upon these bones.
Saa ile ile nyama zikatokea zikajaa kwenye mifupa.
Immediately the flesh came, covered the bones.
Wakati anashangaa nini kinatokea, anasema Ezekiel, iambie mishipa itokee juu ya mishipa.
One surprise. What's happened? Say, Ezekiel, command the sinews. Let the sinews be upon the flesh.
Mishipa inatokea, ilikuwa wapi hatujui, imetokea wapi hatujui, lakini sauti katika ulimwengu wa roho.
The sinews come. We don't know. Amen. But the sound is spiritual realm.
Saa ile ile mifupa ikawa jeshi kubwa.
Immediately those bones, they became great army.
Akafikiri amemaliza kazi, akamwambia Ezekiel, waambie upepo, geukia upepo.
He thought it was over. He said, Ezekiel, command the wind. Command the wind.
Umeshamaliza mifupa, umemaliza nyama, umemaliza mishipa, sasa angalia upepo, uambie upepo, njoo pulizia pumzi hapa.
You have filled the bones, the flesh, the sinews. Now, look at the wind. Command the wind. Come and put a breath.
Upepo ukasikia, ukaja ukapulizia mifupa.
The wind there, and the breath.
Ukiwa na sauti kwenye ulimwengu wa roho, hata vilivyokufa vitafufuka, hata vilivyoharibika vitainuka.
You have a voice in the spiritual realm. If the dead will come alive. Will come alive.
Jesus.
Amen.
Akashangaa ghafla jeshi kubwa limeinuka.
He was surprised suddenly. The great army stood.
Unasema nini wewe?
What do you say?
Mungu alimwambia Yeremia, utaenda utasema chochote nitakachokuambia.
God told Jeremiah, you will go. You will think, you will say whatever I tell you.
Kile nitakachokuambia ndio utakachotamka.
Whatever I command say, you will say it.
Usiseme mimi ni mtoto na mimi siwezi kusema.
Don't say I'm a baby or I can't say anything.
Maana sauti ya Yeremia ilikuwa mimi ni mtoto, siwezi kusema.
Because the voice Jeremiah was, I am a child. I can't say.
Sisi sio watoto tena, tunaweza kusema.
We are children again. We can say.
Jesus.
Yes.
Ayayayayayayaya.
Ay, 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 ay.
Sisi si watoto tena, tunaweza kusema.
We are not children. We can say out.
Yeremia anasema mimi siwezi kusema, mimi ni mtoto.
Jeremiah said, I can't say anything. I'm a child.
Unajua tafsiri yake ni nini?
You know the meaning.
Mungu anamuita Yeremia kama nabii.
God called Jeremiah as a prophet.
Yeremia anasema mimi ni mtoto, siwezi kusema.
Jeremiah says, I'm a child. I cannot say anything.
Utoto utakuzuia kusema.
The childlessness will stop you from speaking.
So tunatakiwa tukufikishe mahali tukuondoe kwenye utoto wa kushindwa kuongea.
So we have to take you from childhood for failing to say.
Sijui kama wananielewa kitu kinasema.
They don't know, understand what I'm talking.
Tunakutoa kwenye utoto wa kutokushindwa kusema.
We take you from childhood of failing to speak.
Unaanza kuyaumba maisha yako kwanza kwa kuyatamka.
You start to create your life first by speaking out.
Unanena kwa lugha, unatamka future husband, future wife, future house, future office, future government office.
You speak by tongue. You speak the future husband, mke wa baadaye, mwanamke, nyumba, kazi, kampuni. Sasa basika roko bobo bobo si.
Mashakatayabaka.
Sheke baba. Sheke basika roko bobo.
Jesus. Unatamka hivyo kwanza na vinatokea kwenye ulimwengu wa roho.
You speak like that first. And come to happen in the spiritual realm.
Hautamki ukiwa na mashaka, maana una wimbi la sauti ya Mungu katika roho.
You don't speak when you have worries. Because there is a wave of the sound of God in the spirit.
Niwekea Yeremia sura ya kwanza nikuonyeshe kitu cha ajabu.
Give me Jeremiah chapter 1. I want to show you something.
Shenama ya katakabo. Ukiwa mtoto utaweza kusema.
If you're a child, you can't speak.
Lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto.
But God said, I don't say I'm a child.
Rudia mstari wa 6, weka mstari wa 6, rudi mstari wa 6.
Let's see chapter 6, verse 6.
Ndipo niliposema, ah Bwana Mungu, tazama siwezi kusema.
And then I said, God, I cannot speak.
Hey, sio kama unasikia hapo.
I cannot speak.
I don't have sound in the spirit.
He said, I cannot speak. Sina sauti katika roho.
Sema siwezi kusema maana mimi ni mtoto.
I cannot speak, for I am a youth.
Kumbe kuna kusema kama ukiwa mtoto hauwezi kusema.
So there is a speaking. If you are a child, you cannot say.
Huwezi kusema juu ya hiyo biashara kama wewe ni mtoto.
You can say upon that business. If you are a child, you can't talk about that ministry.
Huwezi kusema juu ya hiyo huduma kama ni wewe mtoto.
If you are a child, we must teach you how to speak out.
Lazima tukufundishe namna ya kusema. Lazima ujue namna ya kutamka.
You must know how to pronounce, how to profess this in the spiritual realm.
Kutamka vitu katika ulimwengu wa roho. Usije ukasema tena mimi ni mtoto, kwamba mimi ni mchanga kwenye imani.
Don't say I'm a youth, that I am infant in the spirit.
Sasa tuko hapa kukufundisha.
Now we are here to teach you.
Sijui kusema mimi ni mtoto.
I don't know how to speak. I am a youth.
Akamwambia ondoka kwenye utoto.
He says, no, get out of that childhood.
Sasa hivi hutasema tena mimi ni mtoto.
Now you can't say again, I'm a child.
Neno lolote nitakalo kuwekea kinywani kwako ndilo utakalolisema.
Whatever words I put in your mouth, that you shall speak.
Kuna saa uko kwenye maombi unashangaa unaanza kutabiri juu ya future yangu.
There are times when the prayers, you are surprised, you start to prophesy about your future.
Ninatamka miaka 5 mbele nitakuwa ikulu.
You are speak 5 years to come, I shall be in the minister's house in not speaking.
Ninatamka miaka 20 mbele nitainuka kimataifa.
20 years to come, I shall be raised in the spiritual.
Ninatamka.
I speak.
Unapotamka namna hiyo ni kama unasikia unajaa, ni kama unasikia baluni zinainuka ndani yako.
When you speak like that, it's like you are filled. Like you feel the balloon are coming out.
Unaendelea kutamka, unaendelea kutamka, unaendelea kutamka.
You come to speak. Sekete basika, sekete basika, sekete.
Unapotamka namna hiyo manake unaachia sauti.
You speak. You release the sound.
Na kuambia ikulu inaitika kabla hujaingia huko.
State House respond before.
Aimosina kataya bakayaka.
Thank you, Jesus.
Unaongea nini?
What do you say?
Unasema nini kwenye ulimwengu wa roho?
What do you speak out in the spiritual realm?
Mpaka sasa ni maneno mangapi umeyatamka ambayo yapo kwenye ulimwengu wa roho, ambayo bado ni kama mwangwi, yanaendelea kugonga, yanasema huyu ni mama wa mataifa, huyu ni rais wa nchi, huyu ni waziri, huyu ni mtumishi mkubwa.
Until now, how many words have you spoken that are in the spiritual realm? They are like an echo. They continue to go to knock down. They say this one is a woman nation. This one is the president. This one is the minister. This one is the minister.
Do you have that sound?
Je, una sauti hiyo bado?
Kama hujafika hapo, I'm here to teach you.
If you're not there, niko hapa kwa ajili ya kufundisha sasa.
Clap your hands and start to speak in tongues. Leka palaka takasi.
Sereka baba sikaruka baba.
Lerere bo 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 zaka ba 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 ba.